Miongoni mwa makundi ambayo yamesahaulika kwenye jamii katika fursa mbalimbali ni wanawake wajane ambao wameachiwa familia na wanaume zao waliofariki. Wanawake hao wanakutana na mitihani kama anavyosimulia Fatuma Omari, mkazi wa Mwakizaro mkoani Tanga.
Muda ambao nimefiwa na mume wangu 2002, aliniachia watoto sita. Tulienda kuzika nyumbani tukarudi, ambayo siku aliofariki alikuwa ndo, yani alivyofariki ni kama siku 8 mbele ndo mtoto wake wa kwanza aliamua kuingia kupata nafasi ya jeshini. Lakini hapo hapo kwenda jeshini pia hana hata akiba ya kushika mkononi. Sana sana alimpa 600 tu kwamba kama mambo unavyoyaona. Kwa hiyo aliondoka na hiyo 600 akaenda kupambana akatokezea. Hapa tunataka wajane watusaidie, hata kama msingi watu wafanye biashara ili kila mtu apate kujisaidia.
Mume wangu amefariki toka mwaka 2022. Amefariki na nimepitia katika maisha magumu sana. Mtihani mgumu ni kwamba kwanza sikupata mirathi. Mirathi ilikuwa imechukuliwa na ndugu wa mume. Kwa hiyo hapo nilikuwa katika maisha magumu sana. Mpaka sasa watoto ndo wamepata. Kwa kuminyana sana tena. Ndio.
Katibu wa Chama cha Wanawake Wajane Tanzania mkoa wa Tanga Fatuma Madule anakiri hilo mbele ya mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian walipokuwa kwenye kikao cha kujitambulisha kwenye serikali ya mkoa wa Tanga na kusema kuwa mkoa huo una wanawake wajane zaidi ya 1800 na wanakutana na changamoto nyingi.
Wajane tunateseka na watoto wetu wananyanyasika. Ombi letu kwenye serikali yetu ni wale watu ambao wanafanya vitendo vya kikatili kwa wajane wanapofiwa, hatua za kisheria zifuatwe. Na tukichunguza watoto wote ambao wameharibikiwa, ukiangalia kwa undani hawana wazazi, aidha mzazi mmoja au wote. Hivyo tunaomba na hili litiliwe mkazo ili hili kundi hili la wimbi ambalo linapora mali za wajane lishughulikiwe.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian amekiri serikali kutowashirikisha baadhi ya matukio wajane, ila kuanzia sasa serikali ya mkoa wa Tanga itakuwa ikiwashirikisha na hatua ya awali watasajiliwa ili kuweza kupata mikopo, hivyo kuwataka kuunda vikundi.
Kina mama wajane hatukufika tulivyotakiwa tufike, mmetufuata nyie. Ilikuwa sisi tuwatafute, tuwaibue na tuwaunganishe, lakini jitihada zenu za kuweza kuwa na umoja wenu na hatimaye mmekuja kujitambulisha hapa mkoani. Sisi tunawapongeza sana. Mimi niwahakikishie, jiunge katika vikundi, mjue mnafanya shughuli gani, ili mikopo hii sasa inayoanza kutoka tuweze kujipanga, na maafisa maendeleo ya jamii wetu wako hapa.
Katika kikao hicho, mkuu wa mkoa Balozi Batilda Burian ameukabidhi uongozi wa chama cha wajane kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuweza kusaidia kwenye shughuli zao. Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.